E bwana, hii hapa ni DVOICE Tour 2025, lakini bwana, katikati ya show ameibukia TX Dula alafu na mtumishi Obama. Bwana, mambo vipi mzee?
Habari
Salama.
ni kwema.
Kwema kabisa. Imekuwaje hii surprise?
Kwanza nikupe historia ya DVOICE. DVOICE ni shabiki wangu wa pili, ukimtoa msanii mmoja siwezi kumtaja. DVOICE alinipaga ushauri mkubwa sana wakati niko sijulikani. Huyu ndo aliongea na huyu akanipa simu nikaongea naye. Kwa hiyo nikasema madam niko Tabora siwezi kukosa hichi kitu. Nimeacha usingizi, nimeacha vitu vyote, niko kwa DVOICE.
Alikushauri nini? Tushirikishe.
Vitu vingi sana. Yaani siwezi kuwashauri, yaani vitu vingi nikiwa sijulikani na followers sijui ni 9,000 wale. Mpaka leo niko hivi, DVOICE huyu.
Na hizi sifuri.
Ah, okay, sawa.
TX, hii surprise ni kitu ambacho ulikuwa umekipanga au imetokea tu umesikia bwana yuko Tabora ukaamua na wewe uibuke?
Mimi ni washauri wa Tanzania na wakazi wa duniani. Popote anapokuwepo mtaalam DVOICE, ndo vibe lilipo, ni rahisi. Utanielewa? Huu ni mkoa ngapi sijajua, lakini anaelekea kesho nadhani yuko Singida, si ndio?
Yeah, Singida.
Kwa kokote DVOICE anapokuwepo, hakikisha unakuwepo. Utaenjoy sana. Surprise kama hizi, yani zitegemee. Utanielewa? Kwa sababu sisi mimi na mtumishi tumekuja huku Tabora. Tuko wapi hapa? Tuko Tabora. Tabora tumekuja kwa sababu ya Magic Builders, lakini tuliposikia DVOICE yuko hapa tukasema hatuna namna, lazima tufike.
Lazima wawepo hapa wajomba, lazima wajomba wawepo.
Tukasema lazima tufike. Oh.
Jomba ana kiepe kuliko mimi.
Nimetoka kuambia, nimesema anapokuwepo DVOICE ndo vibe lilipo. Wewe hakikisha ukosi, ndio cha muhimu.
Huyu shahidi ya DVOICE. Mimi na followers sifuri. Si tuliongea mimi na wewe. Niko Mbagala.
Mlandizi.
Mlandizi Mbagala kaka.
Sio mtupa ni mtupa maganda au Mlandizi?
Ni miongoni mwa wajomba zangu ambao wamenitabiria kwa sababu mimi ndio maana nasemaga actually mimi ni miongoni mwa wasanii ambao kuna watu nawaheshimu, comedian, TikTokers. Naweza nikasema ni source ya DVOICE kuwepo hapa. Even hata support yangu kubwa sana inatoka kwa wajomba zangu. Sometimes wanani bless tu. Ukiangalia hata kipindi natoa albamu yangu ya Swahili Kid, wakina TX walichafua maklipu nini. Na hivyo ni walifanya tu kwa sababu ya love, ni mjomba tu. Mimi wamekuja hapa kwa sababu mimi ni mjomba yao tu. Kwa mimi ni miongoni mwa msanii ambaye naweza akasema comedian, TikTokers naishi nao poa na wananipenda sana. Mimi wajomba wameniambia tu tuko Tabora. By the way pia natakiwa tujifunze kitu wasanii wa BONGOFLEVA. Hawa mtu kama TX anagonga let's say kwa siku comment 2000, 3000, ni mkubwa kwa nafasi yake. Kwa hiyo unapomwalika sehemu mpe heshima yake anayostahili kupewa kama TX. Sana BONGOFLEVA sometimes tuna mtindo wa kuto kuwadogolesha comedian. That is not good. Mimi ukiangalia hata kwenye mambo yangu mengi sana, watu wengi ambao wanashiriki ni comedian kuliko wasanii. Ni TikTokers kuliko wasanii. Hata ukiangalia promotion yangu nyingi sana ina concentrate na comedian na TikTokers. By the way ni wakubwa kwa nafasi zao. Sio wakubwa kwa nafasi zao, ni wakubwa nchini. Kwa hiyo umeona TX kapanda tu pale kijiji kinamshangilia, Obama kapanda kijiji kinamshangilia, wana hela. Kuna wasanii hawafikii hela comedian. Kuna wasanii hawafikii maisha comedian. So ukiwadharau siku na kutia makofi.
Sawa. DVOICE. Amesahau.
Kwa kifupi, kesho tuko Singida.
Tupo hapo Singida, nipo na wajomba zangu. Nilipo hapo.
Ukilewa unaweza ukawa na lengo zuri tu la kutoa taarifa kwamba mwenzenu nimefiwa. Kuandika neno nimefiwa ukiwa umelewa, muda wowote unajivunjia heshima. Ukilewa, wa shangwe iendelee kwa mwanetu Dvoice King.
Bwana mtumishi, ongea chochote mtumishi. Naomba ile kwako sasa leo live bila cheka. Habari. Habari. Aya, shangwe liendelee. Tabora mmefurahi hamjafurahi? Nataka nisikie shangwe, sema dula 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 dula. Geuza kamera. Dula. Geuza vitu dula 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 dula. Shika. Jomba, jomba shika. Jomba sijibrandi, geuza kamera uonekane nao. Afu wote tuseme.